Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala khairil anbiya wal mursalin, amma ba'd. Tuwe na subira kidogo baada ya dakika kadhaa inshallah. Kwa hiyo tunaye mgeni wetu hapa inshallah, kwa muda huu tutampa nafasi aweze kusema na waumini walioswali swala ya Ijumaa ndani ya Masjid hii Riyadha iliyoko katika eneo hili la kijiji chetu hiki cha Weda katika mtaa huu wa Godown. Al-akh falyatafadhali mashkura inshallah, na uweze kusalimia na wazazi wako, simame na ndugu jamaa na marafiki inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa fasawwa wa qaddara fahada wa akhraja al-mar'a wa ja'alahu ghuthaan ahwa. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu المبعوث رحمة للعالمين والمبلغ رسالة ربه بالحق المبين. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzitaka rahma za ziada zimwendee kipenzi chetu, mtume wetu, kiongozi wetu, mwalimu wetu, naye si mwingine ni Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu watukufu wa Islamu wa eneo hili la Waida, nimetakwa nisimame ili niweze kusalimiana nanyi na niweze kusema chochote. Mimi cha kusema sina, lakini tutosheke na hutuba aliyoisema khatibu wetu hapa, hutuba ambayo inahusu dhulma. Hakuna asiyefahamu madhara ya dhulma. Dhulma ni mbaya, lakini nitasema kitu kimoja ambacho ni kidogo sana, ili tusiweze kuchoshana, ili tuweze kuitibu hii dhulma, tusidhulumiane. Ni kitu gani ambacho tunatakiwa tukifanye ili tusidhulumiane, ili ndugu na ndugu yake wasigombane, ili muumini na muumini mwenzake wasigombane, wawe marafiki? Ni kitu gani ambacho tunatakiwa tukifanye? Tukishikamana na mambo mawili, basi jambo la dhulma na ugomvi utaondokana. Allah tabaraka wa taala anasema katika suratu Maryam, innal ladhina amanu wa amilu salihat sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Allah tabaraka wa taala anasema katika kitabu chake kitukufu, hakika ya watu wale ambao wameamini na wakatenda yaliyo mema, basi Allah tabaraka wa taala atapandikiza katika nyoyo zao mapenzi. Vitu viwili ukishikamana navyo, basi kila mtu utamuona ni kipenzi chako, ni rafiki yako, ni ndugu yako, utampenda na kumthamini na huwezi ukamdhulumu, na utajua kwamba dhulma ni mbaya, hainufaishi na kitu chochote. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kuwa nacho ni imani. Kwanza kumwamini Allah tabaraka wa taala, halafu uyatekeleze yale yote ambayo Allah tabaraka wa taala amekutaka uyatekeleze. Swali swala tano, funga mwezi mtukufu wa Ramadhan na mengine ambayo Allah amesema uyafanye. Kitu kingine, unatakiwa uwe mtu mwema, uwe mtenda kheri, Wewe ukiona ndugu yako amepatwa na jambo, basi msaidie. Ukiona kuna sehemu moja ambayo inahitaji msaada, basi peleka msaada wako katika ile sehemu. Ukiona kitu ambacho hakifai barabarani, basi kiondoshe hicho kitu. Tenda wema, swali sana swala za sunna, funga sana zile funga ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallama ametutaka tuzifunge. Kuwa mtu wa kheri, kile kitu cha kheri ambacho kinaonekana mbele yako, basi kuwa mtu wa kwanza wewe kukitekeleza hicho kitu. Ukishavifanya hivyo vitu viwili, ukiamini ukatekeleza yale yote aliyoamrisha Mwenyezi Mungu, halafu ukafanya yale ambayo ni mazuri, matendo mema ukayafanya, basi Mwenyezi Mungu atajalia kati yako wewe na ndugu yako wudda, mapenzi. Mwenyezi Mungu atajalia mapenzi, mtakuwa mnapendana, na mkishapendana basi huwezi kumdhulumu mwenzako, na ukishatambua dhulma ni mbaya, basi utaiacha. Mshairi mmoja anasema kuhusiana na ubaya wa hii dhulma, la tadhlimanna idha ma kunta muqtadira fadhulmu tarji'u uqubahu ila nadami tanamu ainuka wal mazlumu muntabihun yad'u alayka wa ainu llahi lam tanami.
Naam.
Mshairi huyo anasema usidhulumu, usidhulumu endapo wewe utakuwa na nguvu. Leo mtu akiwa na nguvu, basi kila kitu anakiona ni cha kwake. Shamba la mwenzake analiona ni la kwake, kiwanja cha mwenzake anakiona ni cha kwake. Yeye anadhulumu, na mkienda mahakamani kwa ajili ya kwenda kuhukumiana, kwa sababu yeye ana pesa, anatanguliza pesa kule. Ukifika kule, basi unaambiwa kitu hichi sio cha kwako, sio mali yako. Hii dhulma anaichukua yule mwenye nguvu. Yule mshairi anaendelea anasema, dhulma marejeo yake tarji'u uqubahu ila nadami, ukishadhulumu basi kitu ambacho kitafuata ni majuto endapo utadhulumu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ukilala usiku jicho lako linasinzia, halafu yule uliyemdhulumu macho yake yapo yanamwangalia Allah tabaraka wa taala, yanamtazama Mwenyezi Mungu, yanamlilia Allah tabaraka wa taala, kama alivyosema khatibu wetu kwamba kuna dua ambazo hazirejeshwi. Miongoni mwa dua hizo ni dua ya aliyedhulumiwa. Ukishadhulumu basi hiyo dua hairejei. Huyo mtu aliyedhulumiwa anamuomba Allah tabaraka wa taala, ee Mwenyezi Mungu, huyu ni mja wako, ana nguvu, basi na mimi nionyeshe uwezo wako kwa huyo mtu. Mimi amenishinda, lakini wewe hawezi kukushinda. Basi nionyeshe uwezo wako kwa huyo mtu, na kuomba unichukulie mali yangu nirejeshe. Basi tutambue, wa ainullahi lam tanami, jicho la Mwenyezi Mungu halilali, Allah hasinzii. Miongoni mwa sifa za Mwenyezi Mungu ni kuto kusinzia. Sasa yule aliyedhulumiwa akikesha usiku anakuombea, halafu na jicho la Allah tabaraka wa taala linamtazama yule anayeomba usiku ili aweze kuyapokea yale maombi, basi jua kabisa utaangamia. Utajiona wewe ni mjanja hapa duniani kwa kuchukua mali za watu, kwa kugombana na ndugu zako kwa sababu ya kuwadhulumu, basi utajuta siku ambayo utarejea kwa Allah tabaraka wa taala. Nimesema hutuba ya khatibu imejitosheleza na mimi nisiongee sana. Kitu ambacho nilitaka kukisema ni hichi hapa na nimeshakisema. Niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya ni mahraj ya Misri. Hapa tulikuwa Misri. Takbir, takbir! Allah subhanahu wa ta'ala atulipe na tukubalie ibada yetu. Tumepata hutuba kutoka Arusha, tumeswalishwa na mwanetu ambaye kwa sasa anaishi Dodoma, na nasaha hii tulipata ni kutoka katika nchi ya Misri, lakini kwa sasa alhamdulillah.